Jana bwana, nilipata nafasi ya kwenda kumtembelea yule mama ambaye alikuwa amepoteana na watoto wake miaka mingi sana, mpaka watoto wake wameshakuwa tayari watu wazima. Na kama unakumbuka vizuri hiyo story, huyo mama ni kwamba watoto wake walichukuliwa na baba yao, na baba yao alivyowachukua yule mama hakuwaona tena. Na yule mama baadaye alikuja akaolewa, akawa na maisha yake, akapata watoto wake wengine, lakini mwenyewe alikuwa kila siku anawakumbuka watoto wake. Sasa kama unavyojua, kupitia Clouds FM leo tena kwenye kila mwaka inapofika mwezi wa 5, kipindi kile cha siku ya mama duniani, huwa tunatoa nafasi ya ambao wanatafuta mama zao kuja kuleta kuja kujitangaza, kutaja majina yao, lakini pia akina mama wanaotafuta watoto na wenyewe tunawapa nafasi hivyo hivyo ya kuja kutafuta watoto wao. Sasa huyu mama alikuja mwaka huu mwezi wa 5, na alivyokuja akasema na watafuta wanaye ambao wamepoteana nao miaka mingi sana, lakini kiukweli ilikuwa kama tunabahatisha, kwa sababu mimi mwenyewe sikufikiria kama angeweza kuwapata, kwa sababu muda ni mrefu, tangu mwaka 60 na ngapi ndio watoto wake walikuwa wamepoteana nao, yani miaka mingi, karibu miaka 50 na. Kwa hiyo alivyokuja kweli, tulivyompeleka hewani, bahati nzuri sana kuna mtu ambaye anawajua watoto wa huyo mama, wakasikia. Kwa hiyo walivyosikia wakawapa taarifa kwamba nyinyi mama yenu anawatafuta, na wakafanya jitihada za kunitafuta, na bahati nzuri wakanipata na nikaweza kuwa connect na mama yao. Lakini kwa vile mtoto wake wa kwanza anaumwa, amepata stroke, kwa hiyo ikabidi mama yeye asafiri kwenda huko kwa ajili ya kwenda kumuona kabisa, yani mwanae na mwanae mwingine ambaye alikuwa naye yuko mkubwa, mbaba tu na ana maisha yake. Kwa hiyo ilibidi mama aende, kwa sababu hata kama yule mkubwa angekuja tu, angekuja huyo wa kiume ambaye ni mzima, yule mwanae mkubwa asingemuona. Kwa hiyo ilibidi mama yeye asafiri aende Geita, watoto wake wako Geita kama unaikumbuka vizuri. Na mama alienda Geita akakutana na watoto wake. Na alipokutana na watoto wake ikawa raha tu furaha. Yule mama akawa amekaa sana alipokwenda kule Geita, kama mwezi mmoja naye hivi alikuwa amekaa na watoto wake. Na kwa mujibu wake watoto wake walikuwa wanataka mama yao asirudi, yani aendelee kukaa huko huko Geita wakae naye. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mama ameolewa, ana mume wake na ana watoto wake huku na ana wajukuu. Na sababu kubwa ambayo ilipelekea mpaka mama pia kuwahi kurudi ni kwa sababu ya mumewe. Mume wake bwana alikuwa anamuulizia mke wake vile amuoni mke wake, mpaka alikuwa amekasirika, anasema naye anataka aondoke aende kusikojulikana kama mke wake harudi. Kwa hiyo ikabidi mama arudishwe. Kwa alipokuwa amerudi ndo nikaenda juzi kuwatembelea, nikamkuta yuko na mumewe na tukazungumza, na mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi. Babu, bibi alivyoondoka nasikia ulikuwa huna raha huko.
Na tunapata wapi na bibi hayupo?
Lakini kweli lazima ukose raha. Kwa hiyo ukawa na wasiwasi.
Nikawa na wasiwasi pengine haturudi tena.
Ulikuwa unawaza hivyo? Ukajua ehe, mkeo kashaozeshwa huko na wanaye washamtafutia mume.
Kabisa. Mimi tena nitafikiria chochote.
Umeona eh? Ukawakia ni kweli.
Mtu kwao bwana.
Afu mtu chako. Kwa hiyo ukawa unaona mke wako mbona haji?
Hapo sasa.
Lakini babu, wakati huko unakaa na bibi, wakati umemuoa alikwambia kama ana watoto wake? Zamani wakati ndo unamuoa alikwambia kama ana watoto wake?
Kanaambia vizuri tu.
Akakwambia?
Kanaambia kwamba na watoto.
Wangapi?
Anajua hesabu ataisema mwenyewe.
Ehe.
Wawili.
Kwa hiyo ukawa unamwambia watu. Sasa alipokuwa anakuambia wanae hawaoni, hajawaona.
Hajaona muda mrefu sasa, ikawa sasa tumemwachia Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu hatujui wako wapi.
Kweli. Na baada ya siku mke wako alivyokuambia kwamba wanae kawapata.
Kanaambia kwamba wanawe kawapata na wako ni wazima. Kwa hivyo ikawa sasa tunasubiri awaone, ili ahakikishe ni kweli wapo. Basi Mwenyezi Mungu akajalia naye akawaona
Akaona. Sawa sawa. Babu na wewe na bibi mmezaa watoto wangapi?
watatu.
Sawa sawa. Na mna wajukuu wangapi sasa hivi?
Wangapi wajukuu zetu?
Wajukuu
Kwa watoto watatu wajukuu.
wako 8.
8.
Wajukuu zetu mimi na wewe tu, au vipi?
Kwani babu ulikuwa na mke mwingine na watoto wengine?
Mimi nimeoa, sasa nimeoa wanawake kama wawili baada ya huyu.
Baada kabla ya huyu.
Ulikuwa na wanawake wawili nyuma.
Nilikuwa na wake, sio na wake wawili.
Wake wawili. Kwa hiyo mama wakawa watatu.
Huyu mama kawa watatu. Lakini wote hawakuwepo pamoja wote. Mbali mbali ilikuwa.
Walikuwa mbali mbali, walikuwa hawapatani.
Mmoja wasi sasa kwa kutaka usahihi, mmoja nimeoa Unguja, mmoja nikaoa Ukerewe. Lakini wote hatujajua kupata watoto. Nimekuja kupata kwa huyu.
Sawa sawa. Kwa hiyo huko kwetu kupata watoto.
Alhamdulillah, sikupata. Ilikuwa si riziki.
Babu umemsikia mwenyewe anakuambia alikuwa amekosa raha mke wake alipokuwa hayupo, kwa hiyo ndio maana akawa anaona hivyo, ana wasiwasi. Lakini anasema baadaye mwenyewe akitaka kwenda kwa watoto wake sawa, lakini kwanza babu alikuwa ashammisi mke wake. Ehe, niambie mama, vipi baada ya kufika huko kwa wanao, hali ilivyokuwa?
Hali ilivyokuwa nilipofika kwa wanangu, tumefika stendi pale kwenye saa 3 kasoro, tukashuka kwenye gari, tukakaa kidogo, wakaja kutupokea wenyeji wetu. Alipokuja kutupokea akaja yule mwanangu wa kiume na mkewe na majirani wengine kama wawili hivi na mume wake yule mjukuu wangu. Basi akaja akatuchukua pale na gari, wakatuhoji hoji pale stendi, watu walijaa, walifikiri sisi wakimbizi tumekamatwa.
Du.
Basi baadaye kuja kufuatilia wakawa na tofauti, wakasema kumbe hao ni wenyeji wa hapa hapa tu, wana mazungumzo yao wenyewe. Basi tukatoka pale na yule, tukaondoka sisi, tukafika pale tukapokelewa shamla shamla nini nini nini, hekaheka, wengine wanalia, wengine wanacheka. Baadaye tulipotulia kidogo ndio tukaambiwa karibuni chai. Tukakaa pale na yule bwana tukanywa chai pamoja, tukamaliza, tukaongea kwa muda kama masaa 2. Tulipokaa pale mchana kutwa ilikuwa sherehe mpaka jioni saa 2. Wenye kunywa walikunywa mpaka wakajiangalia.
Haki ya Mungu. Ikawa sherehe.
Ikawa sherehe. Sasa mimi hatukujua kama itakuwa vile pale, kumbe pale kulikuwa na nani na zawadi napewa mimi pale. Sasa hatukujua, tungejua ile kijana tungemwambia singeondoka, angekaa kabisa mpaka jioni. Basi jioni saa 2 tukaagana, yule mwanangu akaondoka, anakaa yule akiwa anakaa pembeni kidogo, tukabaki pale nyumbani na wale wa kike na mwanangu ile Sofia ndio yuko pale kwa mwanae analelewa pale.
Na yule wa kike.
Basi wakawa wanakuja wageni, majirani waliposikia mamake Sofi kaja kuja kutusalimia nini. Yaani ilikuwa ni kama ile wiki yote ilikuwa ni wiki ya kutembelewa.
Sawa sawa.
Basi tukaisha pale, mwanangu yule wa kiume akasema mimi narudi. Nikamwambia basi wewe nenda nyumbani kahangaike mihangaiko, sije tukakaa wote hapa. Mwanangu akaondoka, mimi nikabaki. Si tulifika hapa tarehe 9 ndio tulirudi.
Kwa hiyo wanao wakawa wanakuzuia usirudi.
Ehe, wengine wanasema usiende. Nika sasa nisipoenda baba yenu huko itakuwaje? Kwani mama una mume? Nikamwambia mimi na mume wangu na wanangu.
Ndio.
Basi ngoja ukae kae kidogo. Wao walikuwa wanataka wanirudishe mwakani. Nia yao na dhamira yao ilikuwa mwakani ndio wanirudishe. Lakini sasa ndio nikamwambia sasa kule we baba atabaki na nani?
Sasa huku sasa baba sasa.
Baba watoto.
Baba watoto na vijukuu vingine vidogo vidogo, mama zao wanahitaji afanye hiki na kile. Basi ndio tukakaa tukaongea tukakubaliana, basi tutakupeleka. Ndio kupanga.
Lakini baba naye alikuwa anasumbua sana kwa anataka urudi.
Tena balaa. Maana mi ndo nilibaki naye balaa.
Wewe ndio ulibaki naye.
Mara anasusa, anakwambia nataka kuondoka, bibi yenu akirudi atatafuta babu mwingine.
Anasumbua. Anasusa. Kaona anazingua.
Hivyo lakini nashukuru Mungu toka bibi aondoke alikuwa tu yuko vizuri. Maana kidogo kuna siku anaamka vizuri, kuna siku hali yake inakuwa sio nzuri. Lakini toka aondoke alikuwa tu, sasa sijui alikuwa anajikaza, mjukuu wangu akijua atapata hofu.
Lakini ndio kila saa anamuulizia mke wake.
Kila siku unaweza tarehe unamshamwambia tarehe 10. Kesho atakuja atakuuliza anarudi lini? Tarehe 10, ah sawa. Baadaye atakuuliza anarudi.
Naona alikuwa anammisi.
Sana sana kabisa.
Ndio ikabidi sasa urudi sasa badala nili alivyokuambia anaondoka.
Mie nikamwambia tena siku ile aliongea na mwanangu alisikia. Mimi naondoka, naenda utajua mwenyewe. Akasema kweli mama, hali sio nzuri.
Na yule mwanae kutoka wale anayefuata yule.
Ngoja kwanza nani, akaniambia kweli baba hali sio nzuri. Unasikia anavyoongea, hata mimi mwenyewe nimemsikia anasema. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo jamani tufanye mpango mimi niondoke.
Sasa bado mtu siku tulipanga tuondoke, kama tungewahi ile wiki ya kwanza kuja tungefika kwako. Lakini yule binti alikuwa na binti amfanya kazi kuna vituko alifanya kabidi aondoke.
Kwanza saa ngapi?
Na bado
Bado.
Muda msikitini bado.
Saa 6 dakika 5.
Ndio kwanza saa 6.
unaona yule binti akaondoka. Sasa alipoondoka hawezi kuondoka ache nyumba bila mtu. Na pale nyumbani kuna watoto na yule binti yule Sofia naye yuko pale na mumewe naye atawahudumia.
Ni kweli.
Ikabidi ndio tukae tumuombe nani mdogo wake ameolewa pale mjini Geita. Akaja mumewe tukaongea naye, tukamwambia bwana huyo alipeleka kwa muda mfupi tu atarudi. Kwa hiyo tunamwomba huyo dada abaki hapa. Akasema haya, ndio tukamwacha yule binti pale, sisi tukaondoka.
Yeye ndo akakuleta.
Ndio akanileta. Yaani kakaa siku tatu ya nne kaondoka.
Du. Naye alifikia hapa hapa.
Hapa hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo akawaona ndugu zake, nani mama zake na wajomba.
Kawaona mama yake mdogo yule pale kutoka yule Aloisi ndio yule pale na wengine wengine. Ningekuwa najua kama nakuja leo, ningewapigia simu toka jana asubuhi hapa wangekuja.
Hamna neno. Na wanakuambiaje maisha walikuwa wanaishi na huyo mama yao alikuwa tena wale?
Kwa kweli jinsi walivyonihadisia, wanasema wao hawakujua kama yule sio mama yao.
Walilelewa vizuri.
Walijua yule ndio mama yao mzazi. Ila siku moja baba yao sijui ilikuwaje, akawaambia huyu sio mama yenu, mama yenu nyinyi aliondoka, alafu mimi nikawachukua nikawatorosha. Mama yenu hajui mimi niko wapi. Watoto wakasema sasa kama mama sio mama yetu, kwa nini tuambie baba kweli kusema kama mama yetu yuko wapi, sisi tukamtafute? Basi wanasema akimwambia hilo neno anaanza kulia.
Nani huyo baba?
Analia. Wanakaa kama wiki, wiki mbili kulia nini? Wanasema tunalia wote, tunalia tunanyamaza. Sasa sisi tukashindwa mpaka siku alipougua kabla hajafa akamwambia wanangu, mimi nakufa, hamna baba wala mama, lakini Mungu yupo. Basi ndio neno aliloacha la mwisho hilo. Lakini hakusudia kusema kama mama yenu yuko sehemu fulani. Hakuwahi kusema hata siku moja.
Hajasema. Basi mama anaonekana aliwalea vizuri. Yupo huyo mama?
Ashafariki.
Naye alifariki.
Alitangulia kufariki mama alafu akafuata baba.
Na alikuwa na watoto wengine?
Ana watoto wengine, yeye alizaa watoto pale saba baada ya miezi 7.
Du.
Lakini watatu walishafariki, amebaki wanne.
Uliwaona ulikwenda?
Walikuja siku ile aliposikia mimi nakuja, walikuja wakaja pale wakanipokea.
Walikuja?
Wengine walichelewa wakaja mchana, tukakaa nao pale. Kesho yake wakaja tukaongea nao, na kuna mmoja wala kiume alikuwa anakaa wiki mpaka wiki alikuwa anakuja. Mpaka akaniambia mama, mimi ningekuwa na uwezo ningekuchukua uje ukae huko. Nikamwambia mimi siwezi kukaa huko, mimi na mume wangu na mji wangu na watoto wangu nitawaachaje? Akasema mimi nilifikiri huna mume. Nikamwambia mimi niliolewa. Toka tulipoachana baba yenu kukaa kidogo nikaolewa. Kwa hiyo na mume wangu siwezi nikavunja nyumba kwa sababu nije nikae kwa sio rahisi. Basi walikuwa wanakuja vizuri tu kunisalimia kwa kweli.
Sawa sawa. Basi mama yao unaona aliwalea vizuri.
Sana sana sana
Mpaka wakawa wanajua kwamba ndo mama yao.
kabisa. Wao walikuwa wanajua, sisi tulikuwa tunajua ndio mama yetu kizazi. Baadaye baba yao miaka nenda rudi tena, yule yule mkubwa alishaanza kufanya na kazi yule Sofia Nesi.
Sofia.
Ndio akasema kwamba huyu sio mama yenu, mama yenu nyinyi aliondoka. Ndio nikaja kumchukua huyu. Yaani watu wote waliokuja pale kunisalimia walikuwa wanasema sisi tulikuwa tunajua yule mama ndio mama yao kina Sofia.
Du.
Tulikuwa hatujui, ila baadaye ndio Sofia akaja kutuambia huyu sio mama yetu, mama yetu sisi aliondoka.
Nashukuru Mungu amekuwa wanao umewaona.
Sana sana sana. Alafu amekuwa kwenye mazingira mazuri tu, mazuri tu ya kulelewa, kusema kwamba hawa watoto wamelelewa baba na mama. Ndio uzuri wake mimi nilipopenda, na mimi ikabidi niwapende wale watoto. Nikajua kwamba hawa kweli hawa ni ndugu zenu.
Sasa bibie, sijajua jina lako nani?
Mimi naitwa Gea.
Gea.
Jina la Kisambaa. Unawajua Wasambaa? Tanga someka. Si unajuaga Wasambaa? Ndo mimi Msambaa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, mawasiliano yapo na watoto wake, na hilo ndio alikuwa anataka kulifahamu. Kwa hiyo amewaona watoto wake kwa mara ya kwanza wakiwa tayari ni wakubwa, tangu alipoachana nao wakiwa ni wadogo, yani wakubwa, yani watu wazima kama uliwaona. Kwa hiyo ndio hivyo, naenda kumtembelea. Nimekuja pia niwape feedback kwa sababu kuna watu waga wanaulizia, Gea vipi vipi vipi, yule mama ilikuwaje ilikuwaje, yule mama ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa hiyo ndio hivyo, tayari amesharudi, yuko nyumbani kwake, lakini pia yuko na familia yake nyingine. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.